Yes, niko na mkuu wa shule hii ya Beroya Mission Secondary School, Mr. Kretus Kilamba. Hongereni sana.
Asante sana, tunashukuru Mungu. Tumekuwa na mahafali nzuri sana ya kidato cha nne ya miaka mitatu sasa. Huu ni mwaka wetu wa tatu wa kidato cha nne.
Wow.
Tumekuwa na sherehe nzuri sana ambayo imeenda vizuri sana, tukiwa na mgeni wetu rasmi, makamu askofu mkuu wa kanisa la Tanzania Assemblies of God, Dr. Magnus Mwiche. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, lakini pia tunawashukuru wazazi kwa sababu wamekuwa ni nguzo kubwa sana wa shule hii. Kwa sababu bila wao kutuwezesha tusingefika hapa mahali tulipo. Kwa hiyo tunawashukuru sana wazazi wetu na wadau mbalimbali pia, kwa sababu tumekuwa na wadau wa kila aina ambao wamekuwa wakitusupport kufika mpaka hapa mahali tulipo. Na tunaamini katika miaka mingine mitano ijayo tutakuwa mahali pengine pazuri, kwa sababu hapa tumekamilisha sasa miaka mitano tangu tumeanza Beroya Mission, na kishindo unakiona kama jinsi kilivyo.
Kishindo cha ukoma.
Kishindo cha ukoma unakiona kama kilivyo. Kwa hiyo miaka mingine mitano ijayo hatutakuwa hapa tena, tutakuwa katika level nyingine. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa ajili ya kushiriki pamoja na sisi, na tunaenda kuwakaribisha pia wale wazazi ambao wana kiu na ndoto kubwa sana ya mtoto wake kwamba asome wapi. Ni mahali sahihi sana Beroya Mission, ambao kwamba akifika hapa, na hususan hapa kwa sababu tuna kidato cha kwanza mpaka cha sita. Kwa hiyo inawezekana mtoto ndiye anamaliza kidato cha nne, tunamkaribisha kidato cha tano. Combination zote tunazo, za sayansi, za biashara na za sanaa. Zote zipo, na tunaamini kwamba hata wale wa kidato cha kwanza ambao yamkini kwamba inawezekana hajapata nafasi, basi akimbie mara moja anaweza akajipatia nafasi ya kipekee kujiunga na shule hii ambao kuna taaluma bora lakini na malezi mazuri ya kiroho, ambao mtoto akitoka hapa, yani yule ni mtoto haswa, ni mtu, sio mtu wa kawaida. Kwa hiyo tunawakaribisha sana waje wajiunge katika shule yetu ya Beroya.
Nipe sifa ya upekee ambayo iko Beroya nje ya shule nyingine. Yaani ukizungumzia Beroya mtu ahamasike kuona kwamba kweli Beroya ni the best.
Ya Beroya tuna vitu vingi sana ambavyo ni vya upekee sana. Moja, kwanza watoto wetu tunawafundisha ujasiri, wana confidence. Na ndio maana umeona hata siku ya leo wao ndio walikuwa wanapokea wageni, ndio wanahudumia hiki na kile, wanafanya hiki na kile. Yote ni mojawapo ya namna tunavyowafundisha kwa habari ya ujasiri. Kwa hiyo na confidence hali ya juu sana. Lakini pia cha pili, watoto wetu kwa sababu tunawafundisha maadili ya dini, ni watoto ambao wanamcha Mungu. Na ndio maana ukiangalia sisi hatuna makosa mengi ya kinidhamu kwa sababu ya uchaji ule wa Mungu walionao. Lakini pia kitu cha tatu, watoto wetu wako very standard, kwamba unachoelekeza ndicho wanachofanya. Kile ambacho hujawaelekeza hawafanyi. Kwa hiyo wanafuata yale ambayo kwamba tunayo waelekeza. Lakini jambo la nne ni mandhari nzuri iliyoko hapo Beroya. Naamini kwamba huwezi kuipata tena shule nyingine. Ni mandhari nzuri kabisa, ukitazama hata majengo, ukitazama ubora wa kila kitu uko vizuri sana, na timu ya uongozi iliyoko juu unaona na yenyewe iko smart.
Beroya.
Kwa hiyo ndio maana unakuta kwamba Beroya Mission wazazi wengi wanalilia kuleta watoto Beroya. Kwa hiyo anapochelewa akakosa nafasi, anajikuta tayari hawezi kupata nafasi. Kwa hiyo tunawakaribisha sana kwa sababu ya vitu vya kipekee sana ambavyo viko Beroya, na ukifika tu hapa tu utaona tu hata hali ya hewa ya kwako mwenyewe inabadilika.
Inabadilika.
Ni mahali ambapo kwamba ni pazuri na ni Mungu isitoshe ametubariki kwa ni eneo la namna hii, tofauti na shule zingine za hapa.
Sifa ya mwanafunzi kupokelewa hapa anatakiwa awe na sifa gani?
Mwanafunzi wa kidato cha kwanza hususani tunafanya usaili na tunajiridhisha kuona yule mtoto ana uwezo gani. Kwa hiyo tunapopima ule uwezo alionao ambao unamfaa kwamba kuwepo mahali hapa, basi yule anachukuliwa. Lakini kidato cha tano tunaangalia vigezo tu kwamba namna alivyofaulu katika matokeo yake ya kidato cha nne. Kwa hiyo akishatimiza vile vigezo vya kiserikali anapokelewa moja kwa moja. Kwa hiyo sisi tunachukua watoto standard tu ya kawaida. Hatusemi kwamba tunachukua cream tu peke yake. Tunaamini katika kumtengeneza mtoto kwamba kila mtoto anaweza kutengenezeka na kakaa bora. Yeah.
Fomu, maelezo, watu wanaotamani kuchukua fomu pengine kwa ajili ya kuja kujiunga.
Kwa sasa hivi fomu zinapatikana shuleni kwa sababu tayari tulishafanya usaili na baadhi ya wazazi wengi tayari tulishachukua watoto. Kwa hiyo sasa hivi kwa sababu tulikuwa na vituo mbalimbali, tulikuwa na Msimbazi Center, tulikuwa na mikoani Arusha, Dodoma, Mwanza, Kahama, Katavi, Sumbawanga. Hii mikoa yote waga tunapeka fomu mpaka Mbeya kule. Kwa hiyo tulikuwa tumetoa nafasi ambayo watoto walikuwa wanafanya interview. Kwa hiyo kama mzazi anatuhitaji, basi anaweza akatupigia simu 0755 025 645 na akapata fomu yake mara moja. 0755 025 645, anatupigia moja kwa moja, anatupata muda wowote, tuko online.
Anatupata na tunamtumia fomu mara moja.
Amen.
Amen.
Mungu akubariki mkuu.
Asante sana. Karibuni sana NYTV.
Asante. Yes, tumekuwa na mahafali ya kidato cha 4 na tumeendelea kuzungumza na wahitimu lakini pia na wazazi, na hapa nipo na katibu mkuu wa idara ya wanafunzi na maandiko Mchungaji Hannington Kabuta. Ninatamani nizungumze naye mawili matatu kuhusiana na hiki ambacho kimefanyika leo. Tumeona mambo makubwa. Atatuambia pia maono walionayo yeye kama katibu mkuu. Ninajua atakuwa na mambo mengi ambayo anafahamu kupitia shule hii ya Beroya. Baba mchungaji, Bwana asifiwe sana.
Amina. Dada Messi, habari za mchana?
Njema kabisa.
Ndiyo, asante sana, tunamshukuru Mungu na asanteni wote ambao mmeweza kufika katika shughuli hii.
Hongereni na mahafali. Amen.
Yeah.
Maandalizi yalikuwaje baba mchungaji?
Kwa kweli tukio la leo limefana kwa sababu ya maandalizi ambayo yamekuwa ni ya kina. Tumekuwa na vikao vingi vya hapa na pale kama idara, lakini pia kwa upande wa shule kama Beroya, chini ya uongozi wa mkuu wa shule na kamati nzima ya shule wamekuwa na vikao vingi. Kwa kumekuwa na heka heka nyingi za hapa na pale kwa pande zote, idara kama idara, ofisi kuu, lakini pia na uongozi wa hapa shuleni. Na mwisho wa siku tukio hili limefanikiwa. Waswahili wanasema unapoona vitu vinatokea, basi ujue kuna watu waliolipa gharama. Kwa hiyo wako watu wamefanya vitu mbalimbali na tunawashukuru wote wadau mbalimbali ikiwepo wewe mojawapo. Yeah.
Mmefanikishaje katika maandalizi yenu? Nimeona kuna mambo makubwa hakika ambayo yamefanyika hapa. Pengine mmewezeshwa au nyie wenyewe kama idara mmeweza kufanikisha haya yote?
Cha kwanza tunamshukuru Mungu. Mungu wetu ndio mfadhili wetu mkuu. Yeye ndo anayetupa nguvu, anayetupa akili, anayetupa hari, nia na kadhalika. Lakini zaidi ya yote pia tunamshukuru Mungu ambaye ametuinulia watu wazuri ambao wametuwezesha kwa namna tofauti. Kwa hiyo Mungu amekuwa upande wetu, ametubeba, lakini ametuinulia watu mbalimbali ambao wameshikamana na sisi. Na niko hapa pia kumshukuru kila mtu ambaye amekuwa akitoa mchango chanya katika shule yetu ya Beroya. Hii shule, dada Messi, ina miaka 5 tu, lakini ndani ya miaka 5 tumeona grafu yake ikienda juu kila itwapo leo. Tulianza na wanafunzi wachache sana, leo tuna wanafunzi 500 na kitu. Matarajio yetu mwakani ni kuwa na wanafunzi zaidi ya hapo. Kwa hiyo tunamwona Mungu akitusaidia na tunayo matarajio makubwa sana sana sana. Ninamshukuru kila mmoja ambaye amesimama na shule hii tangu ilipokuwa wazo mpaka leo sasa imekuja kuwa uhalisia, na nasema Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo.
Na kwa kumalizia kabisa, una neno gani kwa wazazi ambao wanatazama sasa hivi kupitia chombo hiki kuhusiana na sifa ambazo umezitoa za shule hii na kule ambako mnaelekea? Una neno gani la kuwaambia wale ambao bado hawajajua kwamba kuna umuhimu wa kuwaleta watoto katika shule hii?
Nina mambo nadhani makubwa mawili, dada Messi. Jambo la kwanza ni neno la shukurani. Ninawashukuru wazazi, walezi na jamii kwa ujumla kwa kuliamini kanisa la Tanzania Assemblies of God katika malezi mazuri ya kiroho, kitaaluma na kimwili kwa ujumla. Wazazi na walezi na jamii kwa ujumla, niseme Mungu awabariki sana kwa kutuamini ya kwamba tunaweza kulea watoto wenu katika eneo la kiroho, lakini pia katika eneo la kitaaluma na maisha kwa ujumla. Lakini pia shukrani zangu ninaziextend kwa wadau mbalimbali wa elimu kwa ngazi za serikali, kuanzia serikali ya kijiji ya eneo hili kwenda tarafa mpaka juu, lakini ngazi mbalimbali za elimu, afisa elimu wa wilaya na ofisi yake, na ni watu ambao wametupa sapoti ya karibu sana. Tunachokisema tu Mungu awabariki na tunawaahidi hatutawaangusha. Sambamba na shukurani, dada Messi, ninao wito kwa jamii ya Watanzania kwa ujumla. Kama nilivyosema, Beroya Mission High School ni shule ambayo inamilikiwa na kanisa la Tanzania Assemblies of God chini ya idara nzuri ya wanafunzi na maandiko DLD Taifa. Shule hii inafundisha kidato cha kwanza mpaka cha sita kwa masomo ya sayansi, masomo ya biashara na masomo ya sanaa au arts kwa ujumla.
Na ni shule ya bweni, ina wanafunzi wa jinsia zote, ke na me. Na niko hapa sasa kutoa rai na kutoa wito kwa Watanzania wote, iwe ni walezi, wazazi na kila mdau wa malezi katika jamii, ya kwamba tuwalete watoto wetu Beroya. Beroya Mission High School ni shule ambayo inapatikana mkoa wa Pwani, wilaya ya Bagamoyo. Wewe mzazi na mlezi wa Dar es Salaam, kutoka Dar es Salaam mpaka hapa ni kilomita chache, ndani ya lisali moja umeendesha na umefika. Wewe mzazi wa Pwani, tumekuletea shule bora kabisa iko katika mkoa wako. Wewe mzazi wa Morogoro, wewe mzazi wa mikoa yote ya karibu na mbali, tunawakaribisha. Ukileta mtoto wako Beroya, hakika hautajuta. Kwa sababu gani, Messi? Jambo la kwanza, mtoto wako atalelewa katika mazingira mazuri ya kiroho. Sisi tunaangalia sana swala la kiroho. Lakini eneo la pili, mtoto wako atalelewa vizuri katika eneo la kitaaluma, taaluma, academics, academic excellence. Na jambo la tatu na la muhimu ni swala la uwajibikaji, kazi za mikono. Mtoto usimpe tu elimu, mtoto usimpe tu kiroho, lakini mfundishe pia kuwajibika na kutenda kazi kupitia mikono yake, kwa sababu dunia ya leo wakati mwingine ajira ni ngumu, dada Messi, ajira hazipatikani. Basi pamoja na elimu tunayowapa watoto, basi tuwafundishe na kazi za mikono. Beroya Mission High School, number 1, mtoto atafundishwa kiroho. Shule yetu inalea mtoto kiroho. Number 2, Beroya Mission High School itamlea mtoto wako kitaaluma, atapata taaluma nzuri. Namba 3, Beroya Mission High School itamlea mtoto katika kazi za mikono. Mtoto anayetoka Beroya sio mtoto tegemezi, bali ni mtoto tegemeo. Niotoe tena rai na mwaliko na wito wangu kwa Watanzania wote. Shule ni Beroya Mission High School. Leta mtoto wako, tukabidhi mtoto wako awe dhamana yetu, na baadaye utatushukuru, na Mungu akubariki sana. Amen.
Barikiwe sana baba mchungaji.
Amen. Asante sana.